Tumeanza kuwekeza zaidi ya bilioni 37 kwa ajili ya kwenda kujenga kituo cha umahiri. Mradi huu ifikapo 2024 unakwenda kufocus kwenye baadhi ya maeneo, na eneo la kwanza amelizungumzia vizuri kwamba ni mafunzo kwa wakufunzi wetu, mafunzo kwa watumishi wetu kwa namna bora ambayo watakayoweza kuendesha chuo chetu. Lakini eneo la pili ni ile eneo la mawasiliano na mahusiano, kwa sababu hakuna mahusiano bila ya mawasiliano. Tunataka kwenda kutengeneza linkage ili tuwe na mahusiano na mawasiliano na sekta ya viwanda, ambayo tunasema kama sisi mtaalamu yote tunamzalisha hapa, market yake, soko lake ni kule viwandani. Sasa bila kutengeneza hayo mahusiano na mawasiliano kwanza, hautaweza kuiuza hiyo bidhaa huko huko inakokwenda. Lakini wakati mwinginewe unaweza ukazalisha huko kitu ambacho kule hakina soko. Sasa tukitengeneza mahusiano na mawasiliano baina yetu sisi ambao tunatoa taaluma na wale wenye viwanda ambao ni watumiaji kama sisi wateja wetu, wao watatuambia katika kipindi hiki nenda kanizalishie hiki, kwa sababu wenzetu wale wanakuwa wako up to date kila siku, wanajua teknolojia gani inatumika. Tuchukulie mfano, nataka kuzalisha kiatu, wao wanajua sasa hivi design gani ya kiatu ambayo sasa ukipeleka sokoni inaweza kwenda kutoka kwa haraka. Kwa hiyo eneo jingine ambalo tutakwenda kuongeza nguvu ni hapo kwenye mawasiliano na mahusiano na viwanda vyetu, tuwe na hizo exchange program na mambo kama hayo. Lakini eneo la nne ambalo tutakwenda kulifanyia kazi kwenye mradi wetu huo ni la competence, kwenda kutengeneza sasa huo umahiri wenyewe, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitaala ambayo kijana akitoka hapa au mwanafunzi akitoka hapa akifika huko mtaani, aidha anakwenda kuajiriwa au anakwenda kujiajiri yeye mwenyewe. Nadhani mmesikia katika kipindi hiki miezi mitatu hii iliyopita tulipokuwa bungeni, wabunge wengi wamekuwa wakizungumza wakilalamika kwa muda mrefu sana kwamba bado tuna changamoto ya wahitimu wetu wanapotoka kwenye vyuo kufika huku mtaani, ile competition yetu labda na watu au wanafunzi wengine au wahitimu wengine kutoka nchi nyingine imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Kupitia utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, yako mambo mengi Mheshimiwa Rais aliahidi kwa Watanzania na chama kiliahidi. Moja ni swala la ajira, lakini mbili ni swala linalohusu ubunifu katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma. Hiki ambacho mnakwenda kukifanya nafikiri ni sehemu ya utekelezaji wa hayo maazimio ambayo sisi kama serikali tumejiwekea. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, lakini kama wilaya, kwa niaba ya wenzangu, naomba niwahakikishie kuwapa ushirikiano kwa yale yote ambayo yako katika ngazi ya wilaya. Tutayafanya kwa pamoja, kwa sababu ni lengo la serikali kuhakikisha tunafikia malengo ambayo tumejiwekea, ili Watanzania vijana wetu waweze kupata ujuzi, lakini finally wapate kujiajiri, na naamini kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefikia malengo ambayo tumejiwekea.
Lazima tuwe na mitaala bora ambayo inahitajika, ambayo mwanafunzi akisoma anatoka anaweza akawa marketable na akaweza kufanya kazi viwandani kwa urahisi, kwa sababu ile mitaala inakuwa inakidhi vigezo vya viwanda. Tutakwenda kufundisha na kuwapa ujuzi walimu wetu ili waweze kuwa na ujuzi utawawezesha kuwafundisha wanafunzi waweze kutoka wanafunzi wakiwa wako bora. Kwa hiyo kipengele cha nne cha kusaidia wanafunzi. Kipengele cha tano nasema ni kuboresha miundombinu, ambapo tunasema hapo kuna asilimia zaidi ya 80 ya uboreshaji wa miundombinu pamoja kujenga majengo, kujenga hostel, kujenga madarasa, lakini na kununua mashine za kisasa ambazo mwanafunzi akifanyia practical chuoni, akienda kiwandani anakutana na mashine kama hizo. Tofauti na anakuta mwanafunzi anasoma mashine ambazo anasoma akiwa chuoni, akifika kiwandani anakutana na vitu ambavyo ni vipya kabisa.